Moto wa nyika ambao umekuwa ukishuhudiwa nchini Ugiriki na ulikuwa umekaribia mji mkuu Athens umedhibitiwa na ni sehemu chache tu sasa nchini humo ambazo bado zinashuhudia moto huo. Waziri wa mazingira Vasilis Kikilias amesema kwa sasa tishio kubwa la moto huo umepungua kutokana na juhudi za wazima moto. Beldeen Waliaula na maelezo zaidi.
Moto wa nyika ambao ulikuwa unahofiwa utaleta uharibifu mkubwa katika mji wa Athens nchini Ugiriki umedhibitiwa. Baadhi ya wakazi wa Athens ambao awali walikuwa wamehama mji huo wameanza kurejea baada ya moto kudhibitiwa, huku wakipata mali zao zikiwa zimechomeka.
Το σπίτι μου, ναι. Ολική καταστροφή.
Nyumba yangu iliharibiwa yote, hakuna kilichobaki. Sina motisha, sina ujasiri, sina pesa, kwani kila kitu kilichomeka. Nilichojali sana ni kuokoa mbwa wangu, kwa hivyo niliacha kila kitu nyuma, ikiwemo pesa.
Να γλιτώσω τα σκυλιά μου. Έτσι.
Mashariki mwa mji mkuu wa Athens umeathiriwa na moto wa nyika ambao ulianza kusambaa siku ya Jumamosi nchini humo, huku wakazi wa eneo hilo wakihamishwa hadi maeneo salama. Nea Makri ni moja wa viunga vya mji huo ambao umeathiriwa pakubwa na moto huo. Wazima moto wamekuwa wakipambana kuzima moto huo kuanzia Jumapili, ila upepo mkali unaoshuhudiwa eneo hilo umewapa changamoto. Daktari Eleni Myrivli, afisa kutoka Umoja wa Mataifa anayehusika na kukabiliana na moto wa nyika na ambaye ashawahi kuwa naibu meya wa Athens, ameambia BBC kuwa joto kali ambalo limeshuhudiwa miezi hapo nyuma imechangia pakubwa moto huo kusambaa kwa haraka.
We were really worried about this summer.
Tuna wasiwasi kuhusu majira haya ya joto. Kuanzia mwezi wa Juni kumekuwa na joto kali. Mwezi Julai kumekuwa na wimbi kali la joto. Misitu yetu inaweza kuchomeka wakati wowote, kwani hakuna hata chembechembe za unyevunyevu.
We've been very worried about it.
Ugiriki pia imetoa wito kwa jamii ya kimataifa kuwapa msaada wa kupambana na moto huo wa nyika ambao umeharibu maeneo yaliyo karibu na mlima Penteli. Makazi ya watu pamoja na shule ni miongoni mwa vitu vilivyoteketea. Ndege zinatumika kwa sasa kudhibiti moto huo, huku wakazi wakilalamika kuwa idadi ya wazimamoto ni ndogo sana. Mtu mmoja aliripotiwa kufariki baada ya moto huo kusambaa katika viunga vya mji wa Athens.
Naam, kama ulivyosikia hapo katika ripoti hiyo ya Beldeen Waliaula muda mfupi uliopita, nimezungumza na Kayu Ligopora, mkazi wa mji mkuu wa Ugiriki Athens, kupata picha kamili ya athari za moto huo wa nyika ulioanza tangu juzi.
Hali ya leo inatofautiana sana na jana. Leo kuna utulivu, yani hata sehemu zote ambazo kulikuwa na moto jana na juzi, leo hakuna kabisa.
Kwa hivyo moto umeshadhibitiwa.
Moto umedhibitiwa kwa kiasi kikubwa mno, yani sasa hivi kuna kama utulivu kwa kiasi fulani.
Mkasa huu wa kipindi hiki umeathiri shughuli za kawaida kwa kiasi gani? Umesababisha uharibifu wa namna gani?
Uharibifu umefanyika ni mkubwa sana, kwa sababu kuna baadhi ya sehemu hata viwanda vimeweza kuungua na baadhi ya majumba, na kwa bahati mbaya wametangaza kwamba amefariki mtu mmoja. Kwa hiyo madhara ni makubwa mno yametokea.
Kipindi hiki ama msimu huu wa joto kali bado unaendelea. Je, kuna hatari ya kwamba moto huu ukazuka tena na ukazuka pia maeneo mengine, kwa sababu inaripotiwa kwamba sasa si maeneo yale ambayo yalikuwa yamezoeleka kipindi cha nyuma kwamba ndo yanayoshuhudia moto wa nyikani?
Hofu hiyo ipo, na ndio maana hapa hata serikali inajaribu kuwafahamisha wananchi wawe wanazingatia, yani kuwa wawe watulivu zaidi na kuwa wawe wanaangalia hali halisi ya kwamba wasiwe wanawashawasha moto bila sababu, ambayo wakati mwingine inaendelea kusababisha matatizo makubwa.
Serikali ya Ugiriki ilikuwa imeomba msaada kutoka kwa mataifa mengine, imepokea msaada huo uliokuwa wanahitaji?
Wao waliomba hapa kutoka Ufaransa walipata, na ni Hungary vile vile walipata msaada kutoka baadhi ya nchi.
Mwaka jana kulikuwa pia na mkasa wa moto wa nyikani.
Ndio.
Ukilinganisha na mwaka jana na mwaka huu, unaweza kuona kuna utofauti ama hali inazidi kuwa mbaya na mabadiliko ya tabia nchi yanazidi kuwa makali?
Wataalamu hapa wanazungumza kwamba huu wa mwaka huu umekuwa mkali zaidi kuliko mwaka uliopita. Kwa hiyo hiyo hofu ipo, hiyo hofu ipo.
Ugiriki ni mojawapo ya nchi ambazo huwa zinashuhudia mioto ya namna hii ya nyika mara kwa mara, karibu kila mwaka ukienda mwaka ukirudi wanashuhudia jambo kama hili. Unadhani kwamba serikali imejizatiti vya kutosha kuweza kukabiliana na hali hii ambayo pia inatajwa kwamba sasa inajirudia mara kwa mara na inachukua muda mrefu na inakuwa na uharibifu mkubwa zaidi?
Serikali hapa inajitahidi kwa kiasi kikubwa sana, ingawa unajua tatizo limekuwa sasa hivi sio tatizo ambalo linaweza tu kudhibitiwa na serikali kirahisi tu. Hili ni tatizo sasa imekuwa la dunia nzima. Kwa hiyo serikali hapa pamoja na jitihada ambazo wanazozifanya, lakini ndo kama unavyoona matokeo ndo kama hivyo, yani bila kutegemea unakuta kwamba moto nao unaanza tena.